Bana Zuchu ameweza kuwashukuru wale wote ambao walienda pale hospitali wakati amejifungua kwenda kumjulia hali yeye, lakini pia pamoja na mtoto. Mimi naweza nikasema kwamba huyu ni mtoto wa taifa kwa sababu watu wengi wameonekana kufurahishwa na jambo la Zuchu kuweza kujifungua, na sio kujifungua tu, kumzalia Nasib Abdul. Tunafahamu kwamba hii ni miongoni mwa kapo bora kabisa hapa East Africa, yani ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na ni miongoni mwa kapo ambayo inapendwa na watu. Ndio maana ukaweza kuona sapoti kubwa ya watu walioweza kujitokeza pale hospitalini kuweza kuhakikisha wanaenda kutoa pongezi kwa Zuchu pamoja na Diamond kwa kuweza kupata mtoto wao wa kwanza. Huyu ni mtoto wa kwanza kwa Diamond kupata na Zuchu, lakini ukijumlisha Diamond na watoto wengine utafahamu kwamba alipata watoto wengine na Zari the Boss Lady of course, lakini pia na mrembo kutokea pale nchini Kenya tunamzungumzia Tanasha Donna. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni mara ya kwanza na miongoni mwa jambo ambalo linaonekana kuteka vichwa vya habari vya peji zote za mitandao ya kijamii, haswa hasa pale Instagram. Tuliona hospitali palikuwa bize, hata wenyewe manesi na madokta walisema ya kwamba hawajawahi kuwa bize kama wakati wa Zuchu na Diamond walikokuwa pale hospitalini, wakiwa katika furaha nzito ya kuweza kuongeza familia. Sasa Zuchu ameweza kuwashukuru wale wote ambao wameweza kumtakia heri na pongezi, hata wale ambao waliokosa nafasi ya kwenda pale hospitalini walionekana kumsapoti katika mitandao ya kijamii, wote anawashukuru kwa moyo wao mweupe kabisa. Sasa hivi inaonekana kabisa kwamba kiu cha mashabiki kimeisha na maswali yote kuhusiana na Diamond na Zuchu kuachana, it is over, kwa sababu wawili hao tayari wanaunganishwa na kitu kimoja tu tunafahamu ni mtoto. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kiburudani. Until next time kwa habari zaidi. Bye bye.